Tumekuwa na rais tangu mwaka 62. Mliona lini rais akijenga uwanja nyumbani kwake kwa ajili yake na mama yake na mke wake na watoto wake? Niambieni, barabara ya kuja huku ukishatoka pale Nyakanazi kuja huku barabara haifai. Leo imebidi twende kwanza Rulenge ndio twende Ngara, kwa sababu barabara hakuna pale. Lakini hela ya kujenga uwanja ambao hakuna mtu mwingine yeyote anayeutumia wa ndege, hela ya kujenga uwanja wa ndege hiyo ipo, uwanja ambao hautumiwi na mtu mwingine yeyote na hautatumiwa na mtu mwingine yeyote baada ya mwezi ujao tukimwondoa Magufuli. Mliona lini? Nyerere alikuwa rais miaka 23, alishindwa kujenga uwanja wa Butiama. Mwinyi alikuwa rais miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Hawakuwa na akili ya kujenga viwanja vya ndege nyumbani kwao. Kwa nini Chato? Wizi, wizi. Na ndio maana kama hamfahamu wa Tanzania, kama hamfahamu, mjenzi wa uwanja ule anaitwa Mayanga Construction. Mayanga na Magufuli wameoa nyumba moja, mnanielewa? Yaani wanapasiana hivi, rais anampasia jamaa yake, wameoa nyumba moja, jenga. Alafu anayelipa anaitwa Dr. James, mtoto wa dada, ndio katibu mkuu wizara ya fedha na mlipaji mkuu wa serikali. Mliona lini mambo ya aina hii? Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Barabara za vijijini, huku ambako utajiri wa nchi hii unatoka, barabara hazifai, lakini tuna pesa za kujenga daraja la baharini pale Dar es Salaam, la baharini la kuunganisha Oyster Bay wanakokaa viongozi na mabalozi na mjini kwenye maofisi yao. Isipokuwa barabara, hela za kutengeneza barabara ya kuja kwa wakulima ili waongeze ukulima, nchi itajirike, hizo hakuna. Fikiria, fikiria hali yetu ya afya, fikiria hospitali zetu, fikiria mashule yetu. Hakuna hela za kurekebisha yale ambayo wananchi wanayahitaji, isipokuwa pesa ipo ya kufanya yale ambayo wananchi hawayahitaji. Mnanielewa? Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Ndege ambazo zimenunuliwa, nani wa Kyerwa anayetazamia kuzipanda kwa miaka 10 ijayo? Tuliambiwa zitaleta watalii, hakuna inayoenda hata moja inayoenda huko wanakotoka watalii. Watalii wetu watoka Ulaya, watoka Marekani. Hamna ndege ya Tanzania inaenda Marekani, hamna inayoenda Ulaya. Na zimenunuliwaje? Anayejua ni mjomba na mpwa wake. Mjomba anasema tununue ndege, mpwa anaandika hundi. Tunalipata? Tunaambiwa tunajenga reli, au sio? Uliza nani anayejenga, kwa makubaliano gani, kwa bei gani, italipwaje? Anayejua ni mjomba na mpwa wake. Tunajenga bwawa la umeme kubwa, litaleta umeme mwingi, si ndio maneno hayo? Uliza linajengwaje, kwa gharama gani, Sio kazi rahisi. Kazi ya kuleta haki haijawahi kuwa rahisi, ni kazi ngumu, lakini lazima tuifanye. Na namna ya kuifanya, naomba nipendekeze kwenu, mwezi ujao tarehe 28 tunapoenda kupiga kura, tukapige kura kwa namna ambayo hatujawahi kupiga kura katika maisha yetu yote. Tukapige kura ya kimbunga, ninasema tuhakikishe kila mwenye kadi ya kupiga kura anaenda kupiga kura kwa ajili ya uhuru, kwa ajili ya haki na kwa ajili ya maendeleo yake. Mnanipata? Kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja wetu ameumia. Uwe mwana CCM umeumia, Kinana mwenyewe ameumia, Makamba ameumia, kila mtu ameumia hapa, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu amepigwa kivyake. Mimi na risasi 16, lakini kila mmoja wenu hapa amepigwa na nyinyi. Nasema uongo? Sasa sisi wote ambao tumepigwa namna hii, tarehe 28 ya mwezi ujao ni siku ya kurudisha mapigo, na tukarudisha mapigo kwa namna ambayo hatujafanya katika miaka yetu yote ya nyuma. Tukapige kura ya ukombozi, tukapige kura ya katiba mpya. Niwaambieni watu wa Kyela, tukapige kura tupate serikali itakayotengeneza katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu. Ni hivi, katika mfumo wetu wa utawala wa kikatiba, mtu pekee mwenye mamlaka nchi hii ni rais. Ni rais. Mnanipata? Kazi yenu ni nini? Kumchagua tu. Mkishamchagua anakuwa mfalme. Ukimsikia Magufuli anavyozungumza, asa nimejenga mie, nimenunua mie, nimefanya hivi mie, utafikiri hela ni zake, lakini anasema mie mie mie, kwa sababu katiba ya nchi hii tangu mwaka 62 imempa rais mamlaka makubwa ajabu, na matokeo ya mamlaka haya makubwa ya rais ni kama vile ambavyo marehemu Mkapa alisema mwaka jana kwenye kitabu aliandika, na Mungu amweke mahali anapostahili. Alisema Mkapa akiwa rais mwaka 2005 wakati wa uchaguzi mkuu, yeye Rais Mkapa na watu wake walikula njama wakaiba dola za Marekani milioni 100 kwa ajili ya kuwezesha CCM kushinda uchaguzi. Ipo kwenye kitabu. Rais anakiri mbele ya dunia kwamba yeye ni mwizi, lakini hakuna mtu anayemgusa kwa sababu tuna katiba ambayo rais ni alfa na omega katika kila kitu. Mnanipata? Sasa hatutaki kuwa na marais wezi, hatutaki kuwa na marais wanaofikiria kwamba wanamiliki kila kitu cha nchi hii na sisi wenyewe. Tunataka rais ambaye atasema kama alivyosema baba wa taifa, cheo ni dhamana, cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu binafsi. Tunataka rais atakayesema cheo ni dhamana, lakini muhimu zaidi, tunataka tuwe na katiba itakayozuia marais wezi na marais wa aina hii. Mnanipata? Hebu fikiria, watu wa Kagera mmepata tetemeko la ardhi. Mliona lini tumekuwa na rais tangu mwaka 62? Mliona lini rais akijenga uwanja nyumbani kwake kwa ajili yake na mama yake na mke wake na watoto wake? Niambieni, barabara ya kuja huku ukishatoka pale Nyakanazi kuja huku barabara haifai. Leo imebidi twende kwanza Rulenge ndio twende Ngara, kwa sababu barabara hakuna pale. Lakini hela ya kujenga uwanja ambao hakuna.
23 alishindwa kujenga uwanja wa Butiama. Mwinyi alikuwa rais miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Hawakuwa na akili ya kujenga viwanja vya ndege nyumbani kwao. Kwa nini Chato? Wizi, wizi. Na ndio maana kama hamfahamu wa Tanzania, kama hamfahamu, mjenzi wa uwanja ule anaitwa Mayanga Construction. Mayanga na Magufuli wameoa nyumba moja, mnanielewa? Yaani wanapasiana hivi. Rais ana